Tajiri mmoja aliyekuwa na mali nyingi aliwaza moyoni mwake, roho yangu ule ufurahi. Lakini Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo ndugu yangu wanataka roho yako. Inahuzunisha sana. Pamoja na mengi, mhubiri anasema yote kujirisha upepo. Yawezekana mama yangu umejivuna kwa mengi, lakini nina neno juu yako, ipo siku utalia. Yawezekana baba yangu umejivuna kwa mali nyingi, lakini nina neno juu yako, iko siku utalia. Yawezekana baba yangu umejivuna kwa elimu, lakini nina neno juu yangu, iko siku utalia. Yawezekana roho yangu imejivuna kwa huduma, lakini nina neno juu yangu, iko siku nitalia. Yawezekana ni mazoea au ni tabia kwa ajili ya kuuzoelea wokovu. Yawezekana ni kwa sababu tu ya ile namna ya mazoea ya kila siku ya ibada yamesababisha kwamba tumeona wokovu ni kama mchezo fulani. Tumeona wokovu ni kama namna fulani ya mizaha na uovu ambao tumeficha. Kwa kweli ndugu yangu, wokovu sio namna ambavyo tunafikiria kila siku. Wokovu sio namna ambavyo tumekuwa wenye kutamani, tumekuwa wenye kujivuna na kuona kama maisha haya ni maisha ya milele. Ndugu yangu, ni wakati wa kuwa kama yule ambaye aliweza kubadilisha na kuacha dhambi, mtu ambaye kwamba alisikia neno la Mungu. Amen. Mungu abarikiwe.